Ikashangaa naona watu watano wanakuja upande wangu. Katikati ya watu watano, ndani ya hao watu watano namuona kaka yangu wa nne kuzaliwa yuko katikati yao. Na huyo kaka yangu wa nne kumbe ameambatana na wanakwaya wa kutoka kwa Mwakitalima Singida mjini, wamekwenda habari maalum kurekodi nyimbo. Walipokutana kakangu aliponiona, mkono umevimba, nimepotea miaka ya kutosha, siendi nyumbani wala ilikuwa kuna mawasiliano. Dada yangu mwenyewe alifariki hapa Muhimbili, nikiwa napiga debe hapa, wanajua amefariki dada yangu wa kuzaliwa. Walipita hapa wameniacha mimi na waangalia, nawaambia oya, nendeni tu, mimi siendi wala nini. Wakaenda kuzika Singida, mimi sijaenda. Aliyesababisha niende kuzika ni mama yangu. Sasa huko sio shuhuda wetu wa leo, chana nao. Nikaingia. Haleluya, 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 haleluya. Wale jamaa wakafika wakaniambia, Pasco, ni wewe? Nikamwambia, kwani vipi wewe unaniambiaje ni wewe? Wewe unioni? Wewe unioni? Wewe unaniulizaje ni wewe? Ni mimi ndio. Akaniambia, mdogo wangu, kuna shida gani? Akaanza kutoa machozi. Acha uchuro wewe, unatoa machozi, mwanaume unatoa machozi mjini hapa. Unatoa machozi ya nini? Jamaa analia, ananiangalia, analia, anatoa machozi. Nikamwambia, unatoa machozi ya nini? Acha uchuro wewe. Akaniambia, da, mdogo wangu, umefanya nini? Nikamwambia hamna noma, nyinyi endeleeni na safari zenu. Wakati huo nimeshakusanya box langu nimelitia kwenye jiwe, maana sitaki wale ni wanga wale, hawana hela za kunipa. Wale wachawi tu. Hawana hela za kunipa, nikalificha kwanza box langu, hela nilizokuwa nimeshaziomba change change nilikuwa naziacha ili uelewe. Jamaa anatakiwa apewe sadaka, change nilikuwa naziacha kwenye box. Huo ndio mchezo wa omba omba. Nilikuwa naacha kwenye box noti uzioni. Yaani uone kwamba leo hajapata hela, noti uoni. Unaona chenga tu. Alafu chenga zilizokuwa nikakusanya weka mfukoni, alafu box ficha, nikakaa kwenye jiwe kama nilikuwa nimeponga tu, nimetulia tu kwamba sina issue yoyote, lakini nauguza mkono. Wamefika pale wananiambia, mdogo wangu, ni nini kinachokutesa? Nikamwambia kausha dogo, kausha bro, mimi niko shwari tu. Jamaa akasema, mdogo wangu naomba tukuombee. Nikamwambia, afu wewe bwana wewe, yaani unajisikia kweli? Yaani wewe uniombee wewe ni nani wewe? Uniombee vipi? Wenzake wakanishawishi shawishi, bana, tunaomba tukuombee, tunaomba tukuombee, tunaomba tukuombee. Nikamwambia, basi shwari, ombeni. Wakaanza kuomba pale, kukata ushuhuda, wakaomba. Walipomaliza kuomba wakaniambia, dogo, tunakuomba tukuchukue twende wote nyumbani, maana mimi najua kweli hatuna mawasiliano, wewe na baba hamuelewani na ndugu zote wote hamuelewani, lakini nataka nikwambie wewe unaumwa, sisi tutakupokea, tutakusaidia, twende tukupeleke home ili nini tukakutibie. Nikamwambia shwari bro, shwari shwari. Akaniambia sasa unakaa wapi? Hapo ndo alipokosea. Unakaa wapi? Nakaa wapi? Maana yake nini? Huko kusololana. Nakaa wapi? Wewe unaweza ukaniangalia unafanana na nina address mimi. Uliponikuta ndio uliponikuta. Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia nikawaza faster faster, unajua shetani naye yupo na akili za faster. Nikawaza faster faster, nikamwambia Sakina, yani nimtajie kwa washua washua kidogo nisije nikamtajia majengo au Unga Limited, akaona jamaa kachoka huyu. Nikamwambia nakaa Sakina. Sakina, Sakina. Basi tunakuomba chukua taxi hii, chukua na 10,000 hii, mpe. Utamlipa dereva taxi, atakuchukua bana, mlete hoteli fulani, tutakuchukulia chumba, utalala hotelini. Halafu tutakapomaliza mambo yetu, sisi tutakwenda tunakutunza hapa hotelini na tutakwenda hospitali jioni hili ukapata angalau vipimo fulani, halafu utalala hotelini. Tutakapomaliza nani tutaondoka twende Muhimbili ukachekiwe vizuri. Nikamwambia shwari mwanangu. Wakanipa bukuteni pale. Waliponipa bukuteni wakanichukulia na taxi kilazima lazima, nikaingia kwenye taxi, tukaondoka kwenye taxi, tukiwa kwenye taxi tukatembea, tunafika Mianzini pale kuelekea Sakina kutoka Sanawari. Tunafika Mianzini, nikamwambia wewe dereva, weka pembeni mwanangu. Akaweka pembeni, akafikiri nataka kuchimba dawa. Alipoweka pembeni nikamwambia oya mwanangu, kutoka pale Sanawari mpaka hapa Mianzini bei gani? Akaniambia wewe nimeambiwa nikupeleke Sakina nikurudishe hotelini, sasa tunalipanaje Mianzini? Nikamwambia unawajua wale wewe chizi nini? Unawajua wale? Wewe unawajua wale? Wewe nisikilize mimi ndio dosi wako. Bei gani kutoka pale mpaka hapa?
Jamaa akakasirika, ananifahamu kwa sababu naombaga hapa na yeye dereva wa taxi pale ananijua. Nikamwambia niambie shilingi ngapi hapa mpaka hapa. Akaniambia basi nigee buku. Nikamwambia buku nani akupe? Kula jelo. Nikampa 500, nikamwambia wewe geuka. Akageuka, tukapotezana na wale ndugu zangu. Toka siku hiyo siku hakuna kuonana na mitaa hiyo nikawa sipiti. Wao wakaanza kuzunguka mjini wanatafuta. Wanazunguka vijiweni wanatafuta ndugu yao. Mimi nimeshajichimbia. Nimetoka pale nikaenda Mbauda nikatulia. Mpaka waondoke. Nimetulia kule. Wakaondoka wakaenda. Lakini siku hiyo waliponiombea, nataka nikwambie, ni kweli sikuwa najua, lakini nilipookoka ndio nikatambua kwamba kumbe kilichotendeka siku ile ndicho kilichonifanya nisifunge mkanda kwenye mkono wangu. Waliponiombea siku ile, pamoja na kwamba sikurudi, nilipokwenda kulala kwenye lile benchi la yule mama, nataka nikwambie nilipiga usingizi balaa. Nilipiga usingizi balaa. Siku hiyo ya kwanza, ya pili, nikakutana na mwana mmoja alikuwa anatembea kwa baskeli, alivunjwaga na miguu na Mererani kule, akanichukua nikaenda kulala kwake. Nilipokwenda kulala kwake, huko ndio nikaenda kulala usingizi wa ajabu. Alafu nilivyolala usingizi wa ajabu, asubuhi naamka nakuta mkono wote umetunga usaha, umetunga usaha. Wakati mkono ulikuwa unauma hauna usaha, wakati mwingine nilikuwa na ukata mimi mwenyewe, na ukata angalau utoe damu, maana ile hali ya kupumua ilikuwa inanishinda, maumivu yalikuwa yanazidi, inakuwa kama kuna kitu kinatakiwa kitoke, akitoki. Kwa hiyo nilikuwa nachukua nyembe na kata mwenyewe. Siku hiyo nikaenda nikashangaa, usaha ukatunga wa ajabu. Usaha ulipotunga wa ajabu, nataka nikwambie, naamka asubuhi, yule mwenzangu ananiangalia, ananiuliza inakuwaje leo umelala hivi? Nikamwambia ndugu yangu, nashangaa mkono hauumi. Tunauangalia mkono umejaa usaha. Nikamwambia twende hospitali mwanangu, nisindikize. Yeye anaendesha baskeli, maana alikuwa ni kilema, ashavunjwa miguu Mererani, anaendesha baskeli, mimi natembea. Tukafika hospitali pale, nikapeleka mkono ule. Waliponiangalia walishanijua na hospitali pale, wakaniambia Mbongo, uliiba wewe, ndio maana mkono huu umepigwa ngeta. Nikamwambia shwari tu, hata kama nilipigwa ngeta, lakini sasa hivi una usaha, toeni usaha. Wakaanza kutoa usaha, wakatoa usaha wiki mbili kukata ushuda, wakamaliza kutoa usaha, mkono ukapona. Mkono ulipopona nikarudi Mererani. Sijui niishi hapa, maana kuna mahali nitaka nije Mbezi hapa, maana naona muda wenyewe, na muda huu nikiwa nahubiri mimi unakwaga hata usimami, unaendaga kwa kasi, nashindwa hata kuelewa. Naona muda umeshanishia sasa na sijafika popote nilipokuwa nataka kwenda. Si nikuinue tu tuombe, bado nataka kuelewa nini. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na sasa hivi nataka nikwambie mimi sio ombaomba, wala sio kibaka, wala sio jambazi, wala sio mwizi. Mimi ni Bwana anaishi ndani yangu, na kwa sababu aliye mkuu aliamua akasema na kwenda kukukomboa, akayakomboa maisha yangu, akanifungua na mauti, akaniweka huru na kaburi. Ninao ujasiri wa kukwambia yuko Bwana anayeweza geuza, anayeweza badilisha, anayeweza fungua, anayeweza yote. Haleluya! Kama sawa sema sawa. Wangapi wanasema nimalize? Wangapi wanasema nimalize? Wangapi wanasema nimalize? Haleluya. Wangapi wanasema nimalize? Haleluya. Wangapi wanasema nimalizie ushuhuda kidogo? Come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tikise jirani yako mwambie unamjua Yesu. Tikise jirani yako mwambie unamjua Yesu. Tikise jirani yako mwambie usela ni kumjua Yesu. Mtikise jirani yako, hujamtikisa, kuna watu hawatikisi. Tikisa jirani yako mwambie usela, usistadu ni kumjua Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu, mkombozi ambaye hana mpinzani. Kwake yeye tukiingia tunabadilishwa, tukiingia majina yanabadilika. Walikuwa wanaita kibaka hapa hapa Mbezi. Unajua, ngoja nikwambie, hapa Mbezi sisi ndio waasisi wa timu ya HPOD. Hapa Mbezi nazungumza, niko viwanja vya home. Sisi ndio tulioanzisha HPOD. Na Mjelu nimemwambia Mjelu uje, anakimbia sio anakimbia, ananiambia mwanangu niko msibani Mbagala. Sisi ndio waanzilishi wa HPOD. HPOD kirefu chake ni high power of dawa. Hapo Mzee Beda stendi, walipo tunyang'anya uwanja wetu akajenga stendi hapo Kitopeni pale. Tulianzisha timu, yani hausajiliwi kwenye timu ile, lazima uwe unavuta bangi. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nikaenda nikatolewa tolewa usaa, nikarudishwa nikarudi Mererani. Niliporudi Mererani nikakutana na mtu mmoja wa Mbezi hapa hapa. Sema wa Mbezi. Wa Mbezi hapa hapa. Kwa sababu ananijua ni mtoto wa Mbezi mwenzake. Akaniambia, mwanangu wewe, ulishaendaga kwa babu? Nikamwambia kwa babu wewe, babu yangu alishavuta. Hayupo. Sio babu yako. Babu. Nikamwambia babu gani? Pi vipi pi? Nikamwambia acha kunizingua. Babu alishavuta, babu mzaa baba kavuta, babu mzaa mama kavuta, hawapo. We babu gani unaniambia? Kwa babu Kigagula. Akakutengeneze. Ukirudi hapa unapiga hela. Kukata ushuda. Jamaa akanishawishi. Tukapiga hela kidogo kama kamilioni, tukakabeba. Tukaelekea Mkalazi, Matombo, unaingia kama unaenda Matombo, Morogoro, alafu unashuka sehemu moja inaitwa Mkuyuni, unapanda milima kwenda Mkalazi. Tukazama Mkalazi. Sasa Mkalazi siwezi nikakaa pale kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu na ushuhuda wake ni mrefu, siwezi kukaa pale. Wewe acha niishie tu kwamba kukwambia mambo matatu yalitendeka. La kwanza ilikuwa ni kuchimbiwa, kaburi lilichimbwa na mwanandani akawekwa ili niende nitoe mikosi, alafu juu kukafukiwa ngozi, ikawekwa miti na ndani yake kuna kuni zimekokwa na kuna safuria ina maji, ina jungu lina maji lakini lina mamiti miti. Moto umekokwa. Nikafungiwa pale, nikaambiwa lala. Sasa muda sina. Nikaambiwa lala. Nilipoambiwa lala, nikakaa dakika kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikaanza kukosa pumzi. Nikaona mimi nimetoka Bongo afu nije nifie bushi. Mambo ya kipumbavu haya. Nikainuka. Nilipoinuka mganga akaniambia, mbona unaharibu dawa? Nikamwambia kausha wewe. Mganga mwenyewe anakujaga na Mbezi hapa, anakujaga, ngoja niende ende. Jamani mbona muda haupo? Mbona nakasirika mimi? Maana nataka nituame hapa na mimi nieleze nilivyoagua watu. Acha nikatishe huko Mkalazi, tuachane nako. Wangapi wananikubalia ili nirudi Mbezi hapa? Haleluya. Haleluya. Dawa zile nilipitia mapito matatu, yote yalishindikana. Yale mapito matatu yalishindikana. Pito la mwisho ilikuwa ni kuchinja ndama, ikashindikana. Wakati natakiwa kuchinja ndama, kumbe kuna dada yangu alikuwa ameokoka, yuko anasali CCC Upanga, yuko pale Upanga, na wakati mwingine yuko Kinondoni Revival. Huyu dada alikuwa Singida, yuko kwenye maombi, oh, yuko na mama pale. Roho Bwana akamwambia, mdogo wako yuko kwa mganga wa kienyeji, anataka auwe mama yake ili aweze kutajirika. Lakini mimi sikupatana na mganga ili niwe mama. Mganga aliniambia utachinja ndama, ndama ukishamchinja utakwenda utafanya 1 2 3, alafu mikosi itaondoka, unakwenda kutajirika. Na kama unataka kuwa mwizi hakuna atakaye kukamata. Nikamwambia Tawile mwanangu. Wakati namwambia Tawile, akanipa sime ili nimchinje ndama. Wakati ananipa sime nimchinje ndama, nataka nikwambie, lile sime ilikuwa kila nikilishika linakuwa kama limepakwa mavitu ambayo yana shoti, linanipiga shoti, linaniumiza, naliachia. Nikikamata tena nikamwambia mganga, nisikilize, huyo ndama mchinje mwenyewe, kama ni damu mimi nitakunywa, kama ni kitu gani, kama ni nyama mbichi nakula, kama ni kufungwa ngozi nafungwa, lakini mchinje mwenyewe, maana mimi ili sime naona umeliweka sio kitu gani, linanipiga shoti. Mganga akaniambia, una matatizo gani? Kila dawa inafeli, kila dawa inafeli, una matatizo gani? Nikamwambia mganga, nina matatizo balaa, ndio maana nimekuja kwako. Unaniuliza na matatizo gani? Kwani ningekuwa sina matatizo ningekuja? Na matatizo balaa. Akaniambia mbona dawa zote zinafeli? Nikamwambia hii ya pili haitafeli. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia mganga wewe unazingua, mpaka nichinje ndama ndio nitibie. Hakuna ile irizi ya simba. Nikaanza kumuelekeza. Mganga akasema irizi hiyo huwa tunaitoa kwa watu fulani. Nikamwambia watu fulani ndio mimi, hizi zingine zimeshindikana. Nipe irizi ya simba ile ya kumeza, ili kama afande anakuja nasikia inuka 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 inuka. Nikiinuka afande anafika. Akifika pale afande anasikia alikuwepo hapa muda si mrefu kaondoka. Nimezesha hiyo. Mganga akasema sasa twende kwenye mti mkubwa. Nikapelekwa kwenye mti mkubwa, na nyewe waganga wa kienyeji acheni kuwazingua watu.
Yaani yule mganga, ili waganga nyinyi mna shida nyinyi. Yaani ukitaka kutengeneza irizi haununui nguo safi. Akatafuta tambara moja la hatari, akaenda akashona irizi. Aliposhona irizi akanipeleka kwenye mti mkubwa, akaniambia irizi hii hapa, unachotakiwa ni kuimeza bila maji. Come on. Hey, nikashikishwa afu irizi unatakiwa upokee kwa mikono miwili. Nikapokea kwa mikono miwili, nikaiweka hapa, nimekalishwa kwenye kigoda, nikaambiwa meza irizi, nikaiweka mdomoni, ikagoma, nikairudisha. Nikamwambia mganga, mbona kama kubwa sana hii? Hakuna zile irizi ambazo zinakuwa zina mfumo hata wa action, kidonge cha action kile. Akaniambia meza hivyo hivyo. Nikapambana, nikapambana, alafu nikapambana. Nilipomaliza kupambana nikaitumbukiza ngudukichi, ikaenda, na mimi nikafurahi. Nikasema sasa niko vizuri. Nilipoitumbukiza sasa muziki ukaanza. Ya, shetani mbaya, shetani. Shetani anataabisha watu. Kimbia kwa shetani, njoo kwa Yesu. Mlango umefunguka. Anasema tazama, nabisha, mtu akifungua nitaingia kwake. Na Yesu ametangaza mbiu, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitapumzisha. Baba amenipumzisha, Baba amenitua mzigo, Baba ameniweka horo, Baba amenitengeneza. Kama sawa, sema sawa. Nikameza. Nilipomeza mganga akaniambia sasa kinachofuata mwanangu, chale. Nikabutuliwa chale kila kona mpaka kwenye makalio na makanyagio. Kila kona mpaka usoni. Hata sasa hivi ukinisogelea uso, unajua ngozi haiokoki. Ukinisogelea sasa hivi kitakacho kupiga tochi faster faster ni chale kibao. Zimezunguka tu ziko usoni namna hii. Nikamuuliza mwanangu, mbona unagonga na sebuleni? Akaniambia kausha wewe, nataka uwe na macho ya kutosha. Nikagongwa chale. Nikaondoka pale kwa mganga nikiwa natembea, najua niko shwari, najua niko shwari, natembea najua niko shwari. Nikafika Morogoro. Nilipofika Morogoro, naingia kwenye hoteli ile ya Msamvu pale, ile zamani, achana na sasa hivi. Sasa hivi wamejenga Morena pale hivi. Kulikuwa kuna hoteli moja inaitwa Msamvu, wamejenga Morena pale. Nikaingia pale, kuingia nikakutana na yule dada muombaji, yule ndugu yangu. Alafu tukakutana pale hotelini Nganga. Tulipokutana dada akaninyosha kidole akaniambia, nisikilize wewe, nisikilize wewe mdogo wangu, wewe nisikilize, hautamuua mama kwa ajili ya utajiri unaotafuta. Nikamwambia chizi wewe. We chizi. We chizi. Aliyekwambia naua mama nani? Dada akaniambia nilikuwa katika roho, nikiwa kwenye maombi, wakati naomba roho Bwana akaniambia nifunge roho ya mauti ambayo wewe umekwenda kuitengeneza ili mama afe. Nikamwambia we chizi, nenda zako. Tukapishana pale. Nimekuja kugundua baada ya kuokoka kwamba kumbe ndama alikuwa ni mama. Kama ningemlapua ndama mama akenyoka. Ashukuriwe Mungu. Walokole nisikilizeni, niwatie moyo. Unapoomba kwa ajili ya wale ambao hawajaokolewa, hayo maombi yako yana maana sana. Yesu Kristo anasimama upande wako, amesema nitakuokoa wewe pamoja na nyumba yako. Hiyo ni lazima iwe hivyo, maana wokovu ni kwa kila mwanadamu. Haleluya. Nikaondoka pale. Sasa ushuhuda ndio ushanishinda hivi. Nikaondoka pale nikaenda tukaenda kuiba. Sasa nikasema Mererani nisiende kwanza, maana tayari na ilizi ya Simba, mambo ya Mererani muda mrefu nachukua kona nyingi. Nikasema ngoja tuende tukamuibie mtu aliyetoka Mererani ana hela. Tunamjua ana hela, tukasafiri naye, muda haupo kukuelezea yote. Tulivyosafiri naye, nataka nikwambie siku ile tulikimbizwa tena. Yule jamaa kumbe anakaa jirani na mshauri wa mgambo wa mkoa. Kwa hiyo mshauri wa mgambo wa mkoa analindwa. Tulipoenda kuvamia pale, waliotoka ndani ni wanajeshi. Vyombo vilikuwa vinakoa, tulikimbia balaa. Alafu kila tukichuchumaa hawa hapa. Tunaanza ukiukichiwa hawa hapa. Tulikimbia balaa. Nakumbuka ujue nakimbizwa huku na irizi ya Simba. Alafu mwenzenu nilikuwa sinyi kwenye vyoo vya kudondosha. Huwezi kuniona. Huwezi niona maana mwenzako napambana irizi yangu isije ikatoka. Unanipelekaje kwenye choo cha shimo?
Nikienda naenda kichakani, nikidondosha mzigo na ukwatua kwanza nijue kama ipo au imetoka. Acha niseme uzuri wa Baba, maana Baba anatenda mambo ya ajabu. Haleluya! Nikarudi nikasema hapana, siendi tena kuiba, ngoja nirudi Bongo. Nikarudi mjini, nikadondoka Mbezi kama kawaida. Nilipodondoka Mbezi, mitaa yangu mikubwa ile ya kuishi ilikuwa ni OG. Kwa watu wanaoijua Mbezi vizuri, mitaa ya OG pale juu. Nikaenda OG. Mwanangu Side yuko pale. Kakako yuko wapi bwana? Yuko chini pale. Da. Nikaenda mitaa ya OG tukaanza kukaa pale. Sasa akaja mganga mmoja kutoka hivi Side unamkumbuka Salimu? Ah, tafadhali usiniulize mimi. Haleluya. Haleluya. Nikamkuta mganga wa kienyeji yuko pale Salimu. Salimu nilipomkuta, ngoja nikwambie. Nilipomkuta Salimu katoka Tanga ujue. Alafu ana wateja Kibwena. Nikaenda nikajiingiza kilinge, nikamwambia mwanangu Salimu, sasa Salimu nitengeneze mwanangu. Akanitengeneza, akanipeleka kwenye mkuyu mmoja huko Kibogwela kule chini kule. Akanipeleka kwenye mkuyu mmoja kule chini, akanipiga piga manuva kule. Alipomaliza kunipiga manuva anafikiri ndo naondoka hivyo. Kuondoka hamna mwanangu, nilikuwa nina mpango wangu mkakati. Alivyonipiga manuva nikarudi kijiweni. Tulivyorudi kijiweni, Salimu anashangaa mbona jamaa aondoki kilingeni. Nampigisha story tu. Alafu akitembeza fegi na mimi nagonga na yeye anagonga fegi. Alafu nikamfundisha na kuvuta bangi. Akaanza kuvuta bangi. Kwa hiyo akawa ananituma kufuata bangi, tunakwenda kuvutia kilingeni, tunasubiri wateja. Tukawa tunaagua. Tukiwa tunaagua pale, Salimu wakati akiwa ndani, mimi nikaanza kumfundisha kazi, maana kwanza ananiogopa ujue. Alikuwa ananiogopa maana anajua huyu dakika mbili mbele anaweza akasukuma hata kibanda chetu hichi. Kwa hiyo nikaanza kuagua. Nilipoanza kuagua pale, Salimu anamwambia Salimu, sasa wewe umeshakuwa bosi, tulia ndani kwenye kilinge, wagonjwa wakija, sikilizeni nyewe watu wa Mbezi ndio kwa nawaagua. Wewe unakumbuka? Wewe unajidai sasa hivi kwa sababu umeokoka na wewe ambao umekuja. Si unakumbuka kule chini kule kwa kina Side? Wakija pale namwambia Salimu tulia kilingeni. Salimu anatulia kilingeni. Alafu mimi naenda kuwapokea nje. Naenda kuwapokea nje. Naenda kuwapokea nje. Napokea wagonjwa nje. Nikienda kumpokea mgonjwa namwambia tulia kidogo. Tulia. Naenda kuuliza mzimu kama unaruhusiwa kuingia. Mtu anapaki kwanza nje, alafu mimi naingia ndani kwenda kuuliza mzimu. Na kwenda ndani, naenda ndani, naenda namuuliza Salimu, kuna mtu anakuja sasa, kwa sababu unatakiwa uje umpigie ramli, jifunike kabisa nguo. Salimu anajifunika, namfunika mwenyewe, alafu nawasha na ubani mwenyewe, alafu namfunika, naweka tray yetu ilikuwa na viungu viungu pale, na vibuyu pale vimepigwa shanga, vile vibuyu vina kila aina ya decoration, yani vinavutia kweli kweli. Ukija pale unajua hapa matatizo yangu yameisha. Tanzania itubu, irudi kwa Baba, maana Baba anaita Tanzania, anaita watoto wa Tanzania, anaita wanaume, anaita wanawake. Wakati wa kupoteza muda umekwisha. Yuko Mungu anataka atengeneze njia yako, aongoze hatua zako, atawale mawazo yako. Kama sawa, sema sawa. Akishafunikwa Salimu, nimemfunika Salimu tayari. Natoka sasa na tray ungo, nikiita tray nitapoteza watu. Natoka na ungo ule ungo, na kwenda nao nje. Naenda na udondosha chini kwa mgonjwa, ti kigangaganga ile. Na mimi ni mganga namba 2, yani najiongeza ongeza tu ujue. Nadondosha ungo ti chini. Namwambia mzimu unasema weka sadaka. Alafu naondoka ili aweke sadaka. Narudi ndani kuangalia ubani unawaka. Yeye anaweka sadaka kule bukuteni, anaidondosha kwenye ungo. Mimi nakwenda kwenye kuangalia, naenda nakuta kuna bukuteni, alafu naichukua ile nachukua ule ungo na bukuteni ikiwa kwa juu yake nabeba. Salimu, kumbuka nimemfunika.
Nimemfunika, nachukua ile bukuteni naizamisha mfukoni kwacha, alafu nikishaizamisha mfukoni narudi tena kwa mgonjwa, naenda namwambia mgonjwa, sikiliza, mzimu unasema sadaka haitoshi, ongeza. Hiyo inayoongezwa sirudi tena ndani. Weka sadaka hapa haraka haraka, mzimu nakutaka. Weka sadaka, anatoa bukuteni nyingine, ongeza na nyingine, anatoa bukuteni nyingine. Inakuwa 20 na ile niliyokuwa nayo 30. Ile 20 naenda naifikisha, naingiza kwenye yale manguo niliyoweka. Nikishaingiza namwambia mama njoo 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 njoo, naitwa njoo kalia kigoda hicho. Sogea kabisa. Yaani mganga hata kama hajaniambia asogee sana, namsogeza sana ili na mimi anielewe kwamba na mimi najua jua. Sogea. Anakaa kwenye kigoda pale. Akikaa kwenye kigoda nasogeza vibuyu pale. Nikisogeza vibuyu na sogeza miguu kwa vizuri. Sogea. Anasogeza. Akisogeza pale Salimu hawezi kuongea, si unajua tayari yuko kwenye staili za kimzimu mzimu. Sasa ukiongea ukianza kumwambia mwambie asogee, tunaharibu dawa. Hawezi kuongea. Kwa hiyo ninayeongea ni mimi, natoa maelekezo. Watu wanaliwa, watu wanaibiwa, watu wanachukuliwa, lakini walio ndani ya Yesu wanaburudika, wanajidai, maana wao ni mali ya Yesu. Haleluya! Nikifikisha pale naenda na usogomeza tu, na usokomeza na usokomeza. Nikisha usokomeza pale, Salimu anaanza staili zetu zile. Side atakuwa naelewa, maana ndio liko yale Side kipindi hicho hao wanapiga debe. Wewe Side umeenda. Kipindi hicho hao wanapiga debe posta. Ye kijiwe hichi kilikuwa sio cha kwake. Kijiwe hichi ilikuwa sio chake, labda alikuja kaanza baadaye, sisi wengine tusha staff. Kijiwe hichi kwa mimi Latino Gibraltar. Achana na mambo ya wapiga debe. Achana nayo, tuendelee na mengine. Nikakiingiza kile kibuyu na niki kiungo pale. Ukisha kiingiza anapiga ramli, mganga anaanza. Kwanza anajinyosha kwanza, alafu akijinyosha mama anataka kukimbia, anambia tulia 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 wewe. Tulia. Mzimu unataka kuongea na wewe. Kabla hata mzimu haujaanza kuongea mimi naanza kutafsiri. Anikifanya tu mimi namwambia mama, ndoa yako inakufa. Ndoa inakufa. Mama anasema ndio hivyo baba, ndio hivyo. Nikamwambia tulia, usiseme ndio hivyo. Tulia kwanza, mzimu anafanya kazi zake. Salimu akiona nina tafsiri sana, anaona isiwe tabu, analitoa lile linguo, anaanza anarudi kawaida, anaanza kumwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na anarudia mengine hayo niliyoyataja mimi. Alafu tukishafanya hivyo, huyu mama tunamwambia dozi ya kumpa, dozi. Tunamwambia dozi. Mama, kuna jini makata nyumbani kwako. Anazunguka chumbani kwako, chumbani kwako, chumbani kwako, chumbani kwako, chumbani kwako, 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 na amekamata nywele za utosini za mume wako. Mama, haya, ndio maana mume wangu siku hizi ananichukia. Unachukiwa, upiki vizuri utaacha kuchukiwa. Pumbavu. We mwenyewe mume akirudi nyumbani, umegeuza nyumbani kwako kama WHO, kila siku unatangaza matatizo. Kama mtangazaji wa corona, kama WHO, kila siku Kenya wagonjwa 700. Tanzania wagonjwa 92, wazima hamtutaji. Wazima hamtaji, mnataja wagonjwa. Na wewe umegeuza nyumbani yako, nyumba yako WHO, mume wako akirudi, unajua mume wangu nina kesi, utaacha kuchukiwa wewe. Mbona ulimsalimia sana yule nani? Si nimemsalimia tu. Sasa tunakuagulia sisi, tunakwambia mume wako nywele za utosini zilishachukuliwa. Hivyo hivyo baba ananichukia sana. Una adabu, ndio maana unachukiwa. Ukisema unanichukia sana, naambia sasa tunafanyaje kwenda kumtoa jini makata? Mama anasema mimi niko tayari, mtoeni. Tunamwambia 300,000 kumtoa jini makata, 300,000. Mama anasema sikujiandaa vizuri, umekuja na ngapi? Laki, weka. Nenda kaangalia mazingira nyumbani kwako, saa ngapi mume wako anatoka, sisi tuingie. Wewe unamzuia mke wako kuokoka. Waganga tunaingiaga home. Wewe ukitoka tu, sisi mwanangu tuko chumbani kwako. Wewe uko jobu, si wenzio tunazunguka chumbani kwako namna hii na wife.
Na waifu wako. Ukiambiwa njoo mlete mke wako aokoke, unasema hiyo sio dini yetu. We nani kakwambia wokovu ni dini? Nani kakwambia wokovu ni dini? Wokovu sio dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mbingu zilishuka, Yesu akaenda msalabani akamfia mwanadamu ili kila aminie awe na uzima wa milele. Hii sio dini, hii ni dini ya Bwana Yesu ya ukombozi wa maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Sasa mama anatoa hela, tunakuja nyumbani kwako. Tunapokuja nyumbani kwako, Salimu alikuwa anapata tabu sana. Tunapokuja nyumbani kwako, Salimu anabeba mkuki, alafu mimi nakamata usinge. Wanangu wako pale, wako pale, punga mkono namna hii. Hawa ndio walitupangishia nyumbani kwao hawa. Pale chini pale, kwao kabisa, kwao tuliweka kilinge pale. Salimu ndio alikuwa ameweka kilinge. Salimu hata asiponiambia mimi lazima nibebe. Ili nikifika kule ujue na mimi ni mganga ujue. Alafu natengeneza mazingira ya mgao. Sijamaliza tu pale kwenye tray, tukishamaliza kuagua kabla hatujaja kwako ile 20 tunagawana ujue. Lakini usisahau kwamba kuna ingine nimemuibia mganga. Na mganga hajui kama nimemuibia. Sasa ndio hapo nilikuwa nashangaa huyu uganga gani? Acha nikwambie, yuko Mungu juu mbinguni na duniani pia. Anakuita, anakutaka, anatafuta maisha yako kama alivyotafuta wengine, ndivyo anavyotenda leo. Haleluya! Tunakwenda nyumbani kwako. Tukifika nyumbani kwako tunaanza. Tunajua Salimu ana mkuki, mimi na usinge, mkia wa ng'ombe. Achana na biashara kuita usinge kiganga ganga, nitakuwa nakutisha tu. Mkia wa ng'ombe, mkia wenyewe tumechukua tu mikia ya kawaida. Tuna mkia wa ng'ombe, tuko na mkia wa ng'ombe na tuna mkuki. Alafu tunakuja pale na vibuyu kama viwili. Tuna vibuyu vilikuwa vina majina. Tuna vibuyu viwili. Kuna kibuyu cha kumkamata Makata na kuna kibuyu cha kumkamata Subiani na Maimuna. Tunakuja navyo. Tunakuja navyo. Ye jamaa na vibuyu, mimi na usinge na ana mkuki. Akifika pale ndani kwako, cha kwanza anakuja anakwambia, mama, mnalala chumba gani? Unaonyesha chumba. Unajua Salimu alikuwa sio mwizi. Salimu alikuwa na issue zake za uganga uganga, ila tatizo akaambatana na mwizi. Hiyo ndio ikawa shida. Salimu akisema unalala chumba gani mama? Unalala chumba hicho huko. Hicho chumba mnacholala ndio. Hicho chumba mna ndio. Namwambia so Salimu, ngoja nikakague kwanza, maana mimi uoga hamna, hata nikikutana na mume wake akinizingua tunazinguana. Uoga hamna uoga. Ukinikuta ndani tunazinguana mwanangu, naweza ukakimbia nyumba yako mwenyewe. Usifikiri ilikuwa mchezo mchezo. Ugomvi wangu ilikuwa masalo. Mimi ulikuwa ukinifukuza tu kuvuta bangi nyuma ya nyumba yako na kuja kuvutia kwenye mlango wako kabisa. Sinaongea hapa hapa Mbezi na mnanijua. Ukinizuia kuvuta kwenye mgongo wa nyumba na kuja kuvutia mbele ya nyumba yako, alafu ukizingua na usiku tutakuja kukuvamia tunakuibia. Ndio ilikuwa mwendo huo. Sasa namwambia Salimu ngoja nikakague, naenda nakagua. Naenda nakagua. Nakagua ndani kule. Ninakokagua ndani, nakagua vitu vya kuondoka navyo. Lile begi la kiganga mimi ndio naingia nalo kule chumbani. Lile begi la kiganga la kubebea vibuyu, vya kubebea nini, mimi ndio ninalo. Nikiingia ndani, kama ulivua pete ya ndoa ili ukaoge imekula kwako. Naangalia kama ni gold mwendo, kama sio kuna nini, kuna viatu vizuri mwendo, kama sio mwendo. Yaani wewe utajua mwenyewe utakapokuja kukutana na mume wako. Mtajuana wenyewe. Nikiingia ndani, Salimu anaendelea kukoroga dawa pale ili tutengeneze mazingira. Mimi nikiingia ndani naangalia cha kuondoka nacho ni nini. Mama baadaye unakuja unafuatilia kilingeni. Sivioni viatu. Sivioni viatu na cheni zangu. Sivioni viatu na cheni zangu. Alafu na suruali ya mume wangu ni jinsi ile ya mume wangu sioni. Sikiliza mama, sikiliza mama, usilie. Zile zilikuja na jini Makata, mliongozwa na jini Makata kwenda kuzinunua. Kwa hiyo tulivyomtoa tu jini Makata na zenyewe zikaondoka. Na zenyewe zikaondoka.
Come on, come on, come on. Nisikilize nikwambie, maandiko tuliyoyasoma, tunamuona kijana moja akamwambia baba yake, baba, naomba sehemu ya mali na mimi niweze kutumia. Akapewa sehemu ya mali. Biblia inasema akakimbilia nchi ya mbali, akatapanya mali huko na kwa uasherati. Akishamaliza mali akaanza kuteseka, akaanza kula vyakula vilivyodondoshwa kwa mbwa vya makombo. Yule kijana, Biblia inasema mstari wa 17, kile kitabu cha Yohana Luka sura ya 15, Biblia inasema yule kijana, pigia Yesu makofi, piga makofi mazuri. Yule kijana, Biblia inasema alipozingatia moyoni, akatambua, akajiuliza, akasema haya mateso mpaka lini? Akazingatia moyoni, akasema ninao ndugu, ninao wajakazi, wanakaa na baba yangu, wanakula na kusaza, mimi nateseka hapa, nahangaika hapa. Kijana akazingatia moyoni mwake, akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosea mbingu na mbele zako, sifai kuitwa mwana wako tena, naomba unifanye hata kama niwe mtendaji kazi wako, niwe mfanyakazi wako. Akasema hapana, siwezi kuendelea kuishi maisha haya, siwezi kuendelea kuteseka, siwezi kuendelea kulogeka, siwezi kuendelea kupigika. Nitaondoka niende kwa baba, nimwambie baba, nimekukosea, sifai tena kuitwa mwana wako. Yule kijana akazingatia, akaanza safari. Akaanza safari, akafika kwa baba yake. Biblia inasema baba akamuona kwa mbali. Alipokuona kwa mbali akamkimbilia, akaenda akamlaki, akamtia kifuani. Alipomtia kifuani, baba akashangaa na mtoto akashangaa. Baba akalia na mtoto akalia. Mtoto akamwambia baba, ni kweli umenikumbatia, lakini sifai kuitwa mwana wako tena, maana niliyoyatenda hayana ushuhuda, yafanya hayana maana, na sasa Bwana, nifanye mfanyakazi wako tu. Baba akamwambia tulia mwanangu, tulia, tulia mwanangu. Akamwambia nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, wewe kazi umemaliza. Ulipotambua ya kwamba uko dhambini, unateseka, unahangaika, usitafute jinsi ya kupokelewa. Kazi ya kupokelewa sio ya kwako, ni yangu mimi. Nilikuwa najua ulikuwa unatembea kama mfu, ulikuwa unatembea kama mwana mpotevu, na sasa umepatikana. Baba akapiga mbiu ndani ya familia, akasema wajakazi njoeni ili muweze kumtumikia mwanangu. Nendeni mkakamate ndama aliyenona, leteni na vazi bora, leteni na pete. Akamvika vazi, akamvika pete, wakachinja ndama, karamu ikaendelea. Nataka niongee na mtu, hata kama ulikuwa na dhambi za namna gani, Biblia inasema yule kijana akazingatia. Maana ya kuzingatia ni nini? Kuzingatia ni kuchunguza mahali ulipo, ni mambo mangapi yanakutaabisha, ni vitu gani vimekuwa vina utukufu, majina yako yamebadilika, hata sasa hakuna kinachozaliwa kwenye maisha yako. Mungu aliyekuumba ndiye baba yako. Leo hii anataka kuona ukizingatia moyoni mwako ya kwamba unaye Mungu, unaye Baba. Anakuita leo, anataka abadilishe safari ya maisha yako, anataka abadilishe historia ya maisha yako. Kama sawa, sema sawa. Yule kijana akachinjiwa ndama, akachinjiwa, akapikiwa vinono, wakaanza kusherekea. Na ndivyo ilivyo. Nilikuwa mwana mpotevu, baba yangu alinikataa, wazazi wangu alinikimbia, ndugu zangu akanikataa, lakini nataka nikwambie leo ni shahidi wa maisha yangu. Hakuna kikao kinaweza fanyika kama mchungaji hajafika. Ni kwa sababu huyu Mungu tunayemhubiri ana uwezo wa kubadilisha vilivyoshindikana vikawezekana. Maswali ulionayo kwa Yesu anajibiwa. Ndugu yangu nikwambie, dunia inawayawaya kama mlevi, na mwandishi wa Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa yote njia hiyo ni ya upotevuni. Bwana anataka kuondoe wewe unayetembea kwenye msitu, unatembea kwenye tabu, unatembea kwenye ulevi, unatembea kwenye uzinzi, unatembea kwenye ushirikina.
Kina. Iko neema jioni ya leo, iko neema jioni ya leo, iko nguvu jioni ya leo, iko mamlaka jioni ya leo, uko uweza jioni ya leo. Kama amina, mtu mmoja piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo akaita akasema, njoni kwangu nyinyi mnaosumbuka na kulemewa. Nataka nikwambie hakuna mahali utatua mzigo. Kuna watu wanakataa, wanasema hiyo sio dini yangu. Nataka nikusaidie, hata kama una dini, wewe ni shahidi wa maisha yako. Dini yako imekusaidia nini? Mimi mwenyewe nilikuwa na dini, nilikuwa Mkristo, nimezaliwa kwenye Ukristo, na nataka nikwambie hautasaidika kwa sababu ya dini. Dini haina msaada kwako. Msaada wangu utatoka wapi? Daudi akasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yuko Mungu aliyekuumba, yeye ana msaada wako. Haijalishi leo anasema nini juu ya maisha yako. Ndugu yangu, unang'ang'ana na dini na we mwenyewe una akili timamu, ulizaliwa ukaikuta hiyo dini, na leo hii una dini hiyo, lakini wachawi wanageuza nyumbani kwako airport. We mwenyewe nikikuuliza Kenya ulienda lini? Kenya tu hapo. Hata Kenya uendaji wewe. Marekani ndio kwanza hata mpango una. Na hata South Africa mpango una. Lakini nyumbani kwako wachawi wanatua kama home. Wanageuza nyumbani kwako airport, maana wamekujua wewe ni mjinga, hujitambui. Wanaruka, wanakuja nyumbani kwako, wanatua usiku. Wakitua usiku unashtuka. Hey! Unashindwa kulala. Njoo kwa Yesu, utazingirwa na damu ya Baba, utalindwa na damu ya Baba, utatunzwa na damu ya Baba. Wachawi hatakuweza, maana hata sasa wapo, lakini wameshindwa kuugonga mziki huu, maana unalindwa na nguvu za Bwana. Haleluya! Wengine wamegeuzwa wajinga kama nilivyogeuzwa mjinga. Wanalinda irizi badala ya kuilinda. Hata toilet hauendi kama mimi nilivyokuwa nakataa kwenda. Lakini wewe unasema una dini. Hiyo dini imekusaidia nini? Waliookoka wanagonga msosi, wala hawaangalii toilet wataenda vipi, maana wao wana Mungu anakaa rohoni, wala sio kwenye akili, wala sio kumeza irizi. Nataka nikwambie, kwenye wokovu kuna raha, kwenye wokovu kuna amani, kwenye wokovu tunalindwa, kwenye wokovu tunatunzwa. Huyu anayeongea hapa alikuwa msela kabwela, msela mavi, alipinda akanyongolota, tazi kazima, mbele haoni, nyuma haoni, anafukia mate kushoto wakati katema kulia. Hayo ndio alikuwa maisha yangu, lakini leo Baba amenipa neema, Baba amenibariki, Baba ameniinua, Baba amenitendea. Eti leo hii na mimi naweza kudondoka Amerika, naenda eti chuo Amerika. Come on. Wewe msela kabwela, Amerika umefikaje kama sio Yesu wewe? Oh, naingia South Africa siku za leo, sio kama ile boda kwa boda tulikuwa tunaenda na kina Nigalancho, sio hiyo. Leo hii naingia South Africa nikiwa na tiketi yangu, nagonga mkanda na dondoka. Nikidondoka na lala 5 star, kwa sababu mtumishi wa Bwana kaingia kugonga mzigo. Kama sawa sema sawa, kama amina sema amina, kama sawa sema sawa. Kuna watu wana dini zao, lakini hata leo hii unakwenda kulala, uwezo wa kununua hata nyama kilo moja nusu huna, robo huna, lakini unagonga supu usiku kucha. Unagonga supu usiku kucha, nganga, nganga, kwenye usingizi, nganga, nganga. Ukiamka asubuhi umeshiba tumbo balaa. Alafu tukikwambia njoo kwa Yesu una dini, dini na kumaliza. Njoo kwa mwanaume Yesu amalize kazi. Inuka hapo ulipo.